Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Emmanuel Tambwe. Nimependa kukukaribisha kwenye video hii fupi ambayo inakwenda kupatia siri iliyofichwa ndani ya mapepo na siku zake. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba amekirimiwa lile jina la kupita majina yote duniani, mbinguni na kuzimu. Bwana asifiwe sana. Na kila goti na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Hiyo inamaanisha kwamba maisha ya mwanadamu pia yanahusika katika hizo sehemu, mbinguni, duniani na kuzimu. Kwa nini? Mbinguni ndio Mungu alikuumba, duniani ndipo unaishi. Na kuzimu, hata kama upendi kuhusika, shetani yeye anahusika na wewe, anapenda kukuharibu. Kwa sababu hiyo basi, nataka leo nikupatie siri kubwa iliyo ndani ya mapepo na siku zake. Mapepo ni sehemu moja ya shetani ambayo anaitumia kuangamiza watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kumjua adui. Ukisoma Biblia vizuri utaona Musa na Joshua wote walituma wapelelezi. Musa alimtuma Joshua na watu wengine 11 ikiwemo Kalebu kwenda kupeleleza Kanaani ili kujua ule mji. Kwa nini alikwenda kupeleleza? Na alikuwa na Mungu. Unaona Joshua naye alifanya hivyo hivyo, akatuma wapelelezi kwenda Jeriko kwenda kujua ule mji. Kwa hiyo kuna sababu kubwa na kiu na haja ya kujua adui, kwa sababu utakapomjua utajua namna ya kupigana vita vizuri. Kwa hiyo wakati sisi tumelala, shetani huwa sana anapenda kujua mambo yetu. Kwa sababu hiyo, mapepo ni sehemu moja kubwa ambayo shetani anaitumia kuhakikisha anaangamiza watoto wa Mungu. Kama mnaona maafa, mnaona magonjwa ambayo hayana tiba, mnaona magomvi makanisani, kwenye familia, hiyo ni kazi ya mapepo. Na shetani anatumia mapepo kuhakikisha chochote tunachofanya kifaulu. Sasa leo nakupatia siri ya mapepo kwa ufupi na siku zake. Kwa mfano, nataka nikwambie kwa nini Jumatatu, ukiangalia makanisa mengi na watumishi wengi wa Mungu, Jumatatu huwa ni siku yao ya kupumzika. Kwa sababu gani? Kwa sababu mchoko wa Jumapili na Jumamosi, wengine mazoezi na weekend nzima, huwa ni sababu kubwa ambayo watumishi wa Mungu huwa wanaifanya Jumatatu wapumzike. Lakini acha nikwambie, shetani yeye huwa hapumziki. Wakati sisi tumepumzika, yeye huwa hapumziki. Sasa ninaanza Jumatatu. Jumatatu ama Monday ni siku ambayo shetani mwenyewe huwa anazunguka dunia nzima na anafanya mambo makubwa mabaya. Kama mnaona ndege zinaanguka, magorofa yanaanguka, meli zinazama, watu wanakufa ajali kubwa, treni. Huwa mara nyingi ajali hizo zinasababishwa na shetani mwenyewe, kwa sababu sikia nikwambie, shetani na yeye pia ana wazee 24 ambao wanamuinamia, ana malaika ambao wanamuinamia, kwa sababu ni falme ya giza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shetani huwa anazunguka dunia nzima na wazee 24 wanamuinamia, anafanya ajali na mambo mengi mabaya. Kwa hiyo Jumatatu huwa ni siku ya shetani mwenyewe, anatoka kuzimu anakuja duniani. Jumanne ni pepo la matengano. Jumanne huwa ni pepo la matengano, na hili pepo linafanya kazi sana kwenye ndoa, makanisani, kwenye familia na kwenye mashirika ambayo yana misingi ya neno la Mungu, ikiwemo Mashujaa wa Yesu. Kwa hiyo ni siku ya matengano, na hili pepo ni pepo baya sana, ni pepo ambalo linafanya kazi pamoja na roho ya hasira. Kwa hiyo unapoomba siku ya Jumanne, tamka pepo ya matengano. Jumanne ni siku ambayo shetani ameachia pepo ya matengano, na inakuja inafanya mambo mabaya, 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 mabaya sana. Kwa hiyo unapokaa kwenye ndoa, unapokwenda kanisani, ombea sana viongozi wako, ombea ndoa yako, ombea familia yenu, lakini tamka pepo la matengano siku ya Tuesday. Bwana asifiwe sana. Anaitwa Akame. Ake. Siku ya Wednesday. Siku ya Wednesday, sasa hapa panahitaji maelezo makubwa, kwa sababu siku ya Wednesday ama Jumatano ni siku ambayo huwa ni ya kumwabudu Malkia wa mbingu. Huwa ni ya kumwabudu Malkia wa mbingu. Ukisoma kitabu cha Yeremia utaona wana wa Israeli wanamwambia Yeremia kwamba hayo mambo ambayo umetuambia sisi tunakataa. Sisi tunakataa. Kwa sababu tangu tulipoacha kutoa uvumba na sadaka kwa Malkia wa mbingu, sisi tumeharibikiwa. Kwa hiyo hayo maneno ya Mungu ambayo anatuambia sisi tunakataa. Kwa hiyo huwa ni siku ambayo watu wanamwabudu Malkia wa mbingu. Kama mnaonaga kwenye nyumba za watu wengine, makanisa ya watu wengine, kuna mama mmoja hivi ambaye wanamuita ni Bikira Maria, lakini pia huyo mama huwa ana mtoto. Yule mtoto ule ni siri kubwa sana.
Watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, haya mambo ni mazito. Yule mtoto sio Yesu na yule mama sio Mariamu. Yule mama anaitwa Malkia wa Mbingu, ni mwanamke ambaye huwa anakaa mbewani, huwa anakaa hewani. Ndio maana ukisoma kile kitabu, nafikiri kitabu cha wa Efeso, inasema kwamba vita tulivyo navyo sio vya damu wala nyama. Kwa hiyo ni mama ambaye huwa anakaa hewani. Sasa kuna miaka fulani, miaka ya nyuma, kama una kumbukumbu, Rwanda kulitokea vile vita vya halaiki, watu wengi wakafa. Yule mama yule Malkia wa Mbingu alishukaga Rwanda, na alivyoshuka Rwanda watu wengi walikufa sana. Sasa huyu pepo wa Jumatano, acha niishie hapa kwa sababu anahitaji maelezo mengi. Kwa sababu hiyo Jumatano huwa ni siku ya Malkia wa Mbingu. Makanisa mengine ambayo siwezi kuwataja, unasikia St. Francis. Ukisikia St. Francis, St. Francis huwa ni yule mama, huwa ni ibada ya kumwabudu yule mama, anaitwa Malkia wa Mbingu. Yule mama ambaye huwa ana picha wanasema ni Bikira Maria, na pia hapa ana mtoto. Yule mtoto sio Yesu. Yule mtoto ni mtoto ambaye shetani mwenyewe alishuka, alitoka kuzimu akazaa na mama mmoja huko Europe. Alipozaa na yule mama, madaktari wakaenda wakamchukua yule mtoto wakamtupa. Walipomtupa yule mtoto, mapepo yakaja yakamchukua yule mtoto, yakaanza kumlea. Ndio yule mtoto ambaye unamuonaga yuko na Bikira Maria. Kwa hiyo yule sio Bikira Maria. Kwa hiyo na yule mama, sacrifice nyingi ambazo anafanyaga ni za watoto. Ni za watoto. Kama unasikia watoto wanakufa hospitalini, watoto wamekufa na ajali, ni sacrifice yule mama Malkia wa Mbingu huwa anapenda. Kuna wanamuziki wengine wa dunia huwa wanakwenda kuchukua power kwa yule mama, na sacrifice ambazo wanatoaga ni sacrifice za nini? Za watoto. Siwezi kutaja majina ya watu. Kuna wanamuziki wengi ambao wamemtumikia yule mama wa dunia, naweza nikawataja hapa na ukashangaa. Haya mambo ninayokuambia mtoto wa Mungu ni ya kweli. Kwa hiyo Jumatano huwa anaitwa yule mama, huwa anaitwa Marida Riguere Valencia. I love you Maria Tembo Tembora. Kama unasikiaga ule wimbo, walikuwa wanamwimbia yule mama Malkia wa Mbingu. Kwa hiyo Jumatano. Okay, twende Alhamisi. Alhamisi ni pepo la masikini, anaitwa Akiel. Anaitwa Akiel, pepo la masikini. Juu Alhamisi huwa ni siku ambayo huyu pepo anafanya kazi tu. Shetani huwa anamtuma, anaingia kwenye biashara za watu, anaingia kwenye mioyo ya watu, anafanya mioyo ya watu kuwa migumu. Kwa hiyo Alhamisi ni siku ya pepo la masikini. Kwa hiyo unapoomba siku ya Alhamisi, jitahidi kutamka pepo la masikini, na litolewe kwa maombi pia na kutoa. Kutoa. Kwa hiyo Alhamisi ni pepo la masikini. Ijumaa ni pepo ya mauti. Ijumaa ni pepo ya mauti, na kama mlinifuata kwenye vipindi vyangu, ni pepo ambalo linafanya kazi mahospitalini. Haleluya. Mahospitalini, linafanya kazi mashuleni, linafanya kazi za ajali za ndege, zinafanya kazi ya ajali za meli. Ni pepo la mauti. Wamama ambao wana mimba, ukiwa na mimba tafadhali sana, fungulia. Tafadhali sana sana sana, unapokuwa na mimba omba, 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 kwa sababu ni siku ambayo shetani huwa anafungua na pepo la mauti. Sasa kitu kingine, pepo ya mauti ikishatumwa kutoka kuzimu siku ya Friday huwa hairudi bila kwenda na maiti ya mtu. Watoto wa Mungu, bila kujua ya mambo tutaisha. Pepo ya mauti ikishatumwa kwa mtu, pepo ya mauti ikishatumwa lazima irudi na maiti. Kwa hiyo siku ya Friday ni siku ya pepo za mauti. Ndio maana unaona kuna haja kubwa ya kwenda kutangaza Injili na kwenda kuombea watu mahospitalini. Kuna mambo makubwa mengi ya giza mahospitalini huwa yanatendeka. Kama ukiangalia na ukichunguza, madaktari wote duniani wengi huwa wafanye operation kama hajakunywa. Lazima kwanza anywe ndio afanye operation. Kwa sababu gani? Hospitali nyingi zinafanya kazi na pepo ya mauti. Bwana asifiwe sana. Jumamosi. Jumamosi ni pepo la starehe. Vijana kama nilivyosema. Anaitwa Sankai Miziki. Sankai Music. Ni pepo linalofanya kazi na vijana zaidi vijana, kuhakikisha vijana wanapoteza muda mwingi kwenye starehe. Ndio maana unaona Jumamosi na Jumapili ni weekend ambazo vijana wengi wanakwenda kwenye mabaa, wanakwenda kufanya uzinzi.
Hata makahaba siku za weekend ndio siku zao za hela. Kwa sababu gani? Ndio siku wanapata makasoma. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili, Jumamosi sorry, ni siku ambayo ili pepo la starehe, Sankai Muziki ama Sankai Music huwa anafanya kazi siku ya Jumamosi. Jumapili huwa ni pepo ambalo huwa linachukua taarifa zote, na ni pepo ambalo liko juu ya mapepo yote, kuanzia Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Sasa pepo la Jumapili ndio linachukua taarifa linapeleka kuzimu, na ni pepo ambaye kimamlaka iko juu ya mapepo yote. Ili pepo la Jumapili ndio linawasimamia. Kumbuka nimekuambia Jumatatu ni siku ya shetani mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Watoto wa Mungu, tuombe. Kwa hiyo Jumapili ni pepo ambalo linakusanya taarifa. Kwa hiyo Jumatatu ni shetani mwenyewe, Jumanne pepo la matengano, Jumatano malkia wa mbingu, Alhamisi pepo la maskini, Ijumaa pepo la mauti, Jumamosi ni pepo la starehe, anaitwa Sankai Muziki, na Jumapili ni pepo ambalo linachukua taarifa zote, anaitwa Astaros. Bwana asifiwe sana. Watoto wa Mungu, tuombe. Tuombe. Kwa hiyo kila siku unapoamka, kemea hiyo pepo la hiyo siku. Kemea pepo la hiyo siku. Kemea pepo la hiyo siku. Na bila hivyo hatutaweza. Kwa hiyo wewe mtoto wa Mungu uliye shujaa wa Yesu, popote ulipo, omba. Tudumu katika maombi. Tudumu kwenye kusoma neno. Tudumu pia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Shetani huwa akimbia watu wanaoomba tu na wanaosoma neno, wanaoishi pia maisha matakatifu ya kumpendeza Bwana. Na bila hivyo hatutaweza. Thank you.